Mkae sehemu chache ambazo mmesikia mimi nikitoa ngoma. Mnajua mlikuwa mnajua ngoma zikitoka zinakuwa kichefuchefu mtaani.
Mm.
Umeelewa? Nikitoa ngoma zina hit.
Mm.
Kwa hiyo vitu vingine vyote mimi nimekaa kama nyinyi, yani sijui shida ilikuwa wapi, kwa sababu kwenye ukuaji wa msanii nitakwambia kitu kimoja au nitaambia kitu kimoja, ili msanii akue kuna strategy lazima apangiwe, awekewe, kuna hichi, kuna hichi, kuna zile steps, umeelewa?
Mm. Mm.
Mimi naweza kusema mimi ndo msanii ambaye labda niseme tu hivi, tangu nilivyotambulishwa Clouds, sina kingine kilichofanya kikubwa cha kuni approve watu mimi ni mkubwa zaidi ya kutoa nyimbo.
Mm.
Ah, hujawahi kufanya shows.
Si
Ni kwamba haukuwa na ideas labda?
Yani kuwa na project.
ideas zilikuwepo, unakosaje idea kwenye kundi la watu wana idea, unapeleka proposals zinafanyika na unapeleka lakini hazifanyiki. Kwa hiyo unaweza kuelewa sasa mimi ni mtu ambaye naweza kutoa wimbo ukachanika hapo hapo, ukatoa nyimbo ikahit.
Mm. Mm.
Lakini tangu nilivyofanya interview ya kwanza hapa hapa Clouds nilifanya, nilivyotambulishwa, sikuwahi kufanya sherehe yote, sikuwahi kutoa album, sikuwahi sio, unanielewa vile strategies za kimsanii ambazo anatakiwa afanyiwe ili awe mkubwa.
Kufanya tours.
Sikuwahi kufanya.
Au ulikuwa unaitolea macho mitufule ya kocha?
Hamna.
Eh?
Sioni kwa nataka tu watu waelewe kwenye namna watu wanapotaka kukuweka. Unajua unaweza kuwekwa kwenye kundi kubwa la washindani wako au watu fulani, lakini
Mm.
Yeah.
hao watu kuna vitu wanafanyiwa au wanafanya, wewe ufanye, wewe hujai kufanya.
Wewe
Kwa
umewahi ku communicate na kocha kwamba kocha, mi naona tangu siku umenitambulisha natoa ngoma tu, lakini naomba labda na hiki, naomba na kile, na
of course lazima uwe unajaribu kufanya vitu vile vitatu, unazungumza naye like kuna hiki, kuna idea hii nimewaza, kuna hiki nimewaza, watu wanasema tutashughulikia labda hivi, lakini vitu vinapita vinakuwa hivyo. Kwa hiyo sasa hata ukihoji, sijui mnanielewa kwenye hiyo.
miaka inaenda.
Nakuelewa, nakuelewa.
Yes.
Mm.
Sasa nitaka tu uone ni namna gani hata kama nilitakiwa nifike kule, imeshindikana, naishia kati, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vya strategy za msanii kufanyiwa hazikufanyika.
Mm. Kufika kule sikuwa.
Kweli.